Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Classic baby.
Kodi za kitaa.
Leo pamoto kwenye kodi za kitaa bwana. Leo niko na Zuu kama kawaida. Jina langu ni Chedi Allen, lakini pia tuna swali, tuna michecheto kibao kibao kuhusiana na topic inayosema kwamba wanawake wanaovaa vikuku, wanawake wanaotoboa ulimi, wanawake wanaotoboa pua, si ndio? Na nini tena tuseme? Yani kama kitovu na nini, kila kitu.
Yani in shortly tu.
Yani sio tumejiweka kiuni sijui au afuzuka vaa kipini.
Ah, sikia, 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 sikia. Yeah.
Hii niko nayo mimi mwenyewe leo tuendeni sasa na sisi tukapate maoni ya wadau tofauti tofauti, lakini una nini cha kuambia kuhusiana na PMBet?
Ah, mi sina kingine cha kuambia zaidi ya kuambia kwamba pesa zipo za kutosha, magari yapo ya kutosha, ni kujisajili tu na pmbet.co.tz kwenye website yao. Sina kingine.
Sawa, na wakutafute, si ndio? Ushaelewa na maanisha nini?
Najua.
Twende sasa.
Wana wachukulia kama ni urembo tu wa kawaida.
Haina shida.
Ni haina shida.
Kwa hiyo unapenda, yani tuseme wewe unapenda ukimwona mwanamke amevaa kikuku nini, yani ndio vitu vyako mzee.
Hapana, sio vitu vyangu, ila kama mtu kaamua kufanya hivyo hajavunja nani, hajavunja maadili ya utamaduni wetu wa nchi yetu na utamaduni wa Afrika, sio vibaya.
Kabisa. Kwani kutoboa pua kuna huku kwenye ulimi na nini ni utamaduni wa Kiafrika?
Ni vitu ambavyo vinaendana na wakati, ambao vinaendana na wakati.
Utandawazi, si eti?
Utandawazi. Kama zamani ulikuwa lazima uandike barua mpelekee mtu mpe taarifa.
Kabisa kabisa.
Siku hizi unaandika message sekunde zishafika. Kwa hiyo vitu vina nani. Kwa mfano mzuri, zamani watu mpira ulikuwa unafundishwa wapi? Uwanjani. Siku hizi wanafundishwa hadi darasani.
Umeelewa?
Nimeelewa. Na wanaoweka urembo kwenye meno.
Yote hiyo ni
Mwambie Zuu acheke kwanza Zuu.
wanaweka urembo kama alivyoweka dhahabu hivi.
Kama hivi.
Ni urembo tu. Ili hata angalau unavyo hata kwa na mtu wake aweze kumshawishi, baada ya kunani kumlipia kodi, amtamfutia hata kibanda chake anaishi kwake.
Kumbe kwa hiyo wanaowekewa vipini wanajengewa. Si ndio?
Sijazungumzia kwamba si
Yaani wewe kaa uelewe kwamba baba kanielewa, si ndio babangu? Kwamba haina shida, si ndio? Huu ni urembo tu.
ni urembo tu.
Wengine wako kwenye urembo, lakini wengine wako kwenye maana tofauti.
Maana gani?
Kama vile wauni wauni hivi.
Kama vile unauni wauni wauni.
Kwani muuni ndo nini?
Kwani muuni anakuwaje? Muuni kwani mimi naonekana muuni hapa?
Wewe uko kwenye urembo.
Usimuulize kwa kumtisha. Muuni anaonekanaje?
Muone unajua tu.
Unamjua? Sio kwa tabia zake labda, kwa sababu kama mtu humjui sana umemkuta tu kavaa kipini lakini nini nini.
Tuseme mweusi anaonekana tu ni yani yuko kwenye urembo, anapendeze ile, lakini mwingine yuko kwenye mazingira.
Una ushauri gani kwa wadada ambao wanafanya hivyo?
Siwezi kuwashauri, kila mtu na anachokipenda jamani.
Ila pisi yako haiwezi kuvaa hivyo.
Au hayo ni mengi.
Lakini aliyotoboa ulimi, aliyotoboa masikio, mdada kaachia shanga nyingi nje. Da. Aisee, mtihani.
Mtihani wake upi sasa jamani? Si wanasema mwanamke ni ua, mwanamke ni umbo.
Ndio, lakini sio kwa hivyo umbo uvaa nani shanga kiunoni hayakukatazwi. Vaa chache afu jistiri kidogo. Yaani umuonyeshe mtu wako wa ndani hivyo, sio kila mtu aone.
Sio kila mtu aone.
Kwa wewe unachotaka kusema kwamba wanaokuwaga wanavaa hivyo vikuku sijui vinini vipini kwamba ni unakuta wanamuattract mwanaume. Kwa hiyo sasa kama unamuattract mwanaume usiattract wote, si ndio? Kwamba ndo huyo mmoja uko ndani ndo huyo huyo. Ukimwonyesha nje maana yake unawataka na wa nje.
Alafu kwa mfano sasa, ikatokea sasa moyo wako ukadondokea kwa dada ambaye ametoboa pua. Shanielewa eh? Lakini akawa na visifa sifa fulani hivi mtaani, unaweza ukadate naye?
Kwambia visifa fulani unaweza ukajua.
Yaani visifa
Ana michezo michezo. Ule ana hatari yule, ukiingia pale uchomoki.
okay, unaishi naye, unaingia naye, unaona vipi? Vipo. Vitu wanavyosema vipo. Sasa
Ila sio mpango wa kuoa yani.
Lakini anajua.
eh?
Anajua.
Anajua ndio nani hapo unakuwa nini uwanja wa mazoezi.
Hapana, mimi naona tu kama urembo. Yaani sio mbona wenzetu Wahindi wanavaa vikuku, hata watoto wenyewe wadogo wanavaa vikuku vya miguuni. Ni kwamba hata sisi watu wazima tulikuwa tunavaa vikuku, Watanzania tunavaa vikuku, watu wasitushangae, ni jambo la kawaida, ule ni urembo.
Lakini kuna wengine wanaanza kuwa na tafsida zao, wanasema eti oh, wa design wanakuwa wako kibiashara zaidi.
Hapana, sio kweli. Huo ni uongo. Kibiashara labda wanaichukulia wao tu kwa sababu wanavyowaona wale makahaba barabarani wanaojiuza, wanavyowachukulia kwa sababu wametoboa mapua, wamevaa shanga, wamevaa vikuku mguuni, mtu anamchukulia kama malaya. Hapana, wote sio malaya. Mtu anavaa tu labda kama ni urembo wake tu mwenyewe kuvutia kivutio mwilini mwake. Maanake kila kitu kina uvutio wake. Unaweza ukavaa cheni ya shingoni kama unavutia shingo yako. Ukivaa vikuku na mguu wako mzuri, unavaa vikuku unapendeza.
Mashallah.
Haina shida hiyo, kawaida hiyo.
Kwa mtazamo wetu sisi wa Tanzania, ukivaa mguu mmoja mbele peke yake,
Okay.
ukivaa kote kote mbele na nyuma hiyo.
Okay. Mi binafsi nimejiongeza. Sasa nao ambao wanaotoboa pua.
Hiyo asili tutokea zamani ya wazazi wetu.
Ila haina effect yoyote.
Hiyo haina effect.
Maana unakuta huko kwenye memes wanasema usitembee na mdada mwenye kipini.
Hakuna, hiyo tokea zamani.
Tokea zamani.
Tokea zamani.
Na wanaoachia shanga hivi unakuta mdada kavaa huku kinini ki crop top hapa kama kuna kishanga hivi kinatembea, afu chini ana kisuruali anapita nini, au shanga zinaning'inia nini, wengine hadi kitovu kina kipini, si ndio Zuu?
Kwa hiyo
Unachukuliaje?
Biashara.
Biashara moja kwa moja hiyo imeisha. Jamani, hizo ni biashara, mmeshaambiwa.
Au vipi?
Msifanye hivyo watoto wa kike mnajidhalilisha.
Biashara gani sasa hiyo?
Wanajiuza.
Kwa waache.
Waache hiyo tabia.
Wanasema wavalie.
Wavae tu kama mlivyovaa nyinyi hivyo, si mbona mmependeza?
Sasa kuna kuta mwingine ndio hivyo anaachia, lakini kwa wanasema wengine kuvaa sio vibaya, lakini ukamvalia mumeo au mpenzi wako ndani.
Iwe ndani mwako.
Ila barabarani una
Humu unajiuza.
Kama kuvaa kutoboa pua na nini ni urembo, lakini wale wanaovaa shanga na kuziacha nje tunawashauri zile. Unajua mtu anayevaa shanga kiunoni, kiuno sio kitu cha kuonyesha. Kiuno ni kitu ambacho kinatakiwa kifichwe. Shanga zako zinatakiwa zionekane na mtu maalum, sio kila mtu aone. Kwa heshima ya msichana wa Kiafrika, unajua shida utandawazi uliopo sasa ni watu wengi kuiga utamaduni ambao sio wa kwao.
kabisa.
Yes. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinaharibu watoto wetu. Cha kuwasihi mabinti zetu ni kufata namna tamaduni zao zinataka, sio kufata tamaduni za nje. Maana huo utamaduni wa nje ndio umekuja kutuharibia watoto pia. Imezalisha mashoga, imezalisha wasagaji. Kwa hiyo mimi nachowasihi vijana wafate utamaduni wa Afrika,
Wawe na maadili kama mlokuwa nayo kipindi hicho, dada mama zetu na dada zetu.
wawe na maadili ya Kiafrika. Maana unajua nidhamu yako sio ya nchi, nidhamu yako na heshima yako ni yako. Ukifuata watu wanavaa nini, wanasema nini, we utaharibikiwa na wewe ndio utaonekana hauna maana. Kwa hiyo kama binti zetu, wadogo zetu,
Maana siku hizi hadi wa mama.
wamama ni wale ambao wanafuata hizo nchi za huko. Maana hamna mama wa Kiafrika wa enzi hizo waliotuzaa sisi ukakuta wanavaa hivyo, sio kweli. Ni hawa sasa hivi ambao wanaitwa mashangazi ambao hawajitambui.
Kodi za Kitaa.